Mm.
Kwa Young Africans nafikiri wanahitaji maboresho kadhaa.
Mm.
Ulinzi wa kushoto unahitaji zaidi improvement.
Mm.
Nafikiri Boka anapaswa kujitathmini kama anatosha, lakini kwangu nafikiri wanahitaji mlinzi per se, lakini pia upande wa kulia kunahitaji usaidizi.
Mm. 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 Kulia kwa maana ya Israel.
Kwa maana ya kwa Israel pamoja na Dickson Job wanahitaji mtu mwingine, hasa kwa wakati huu ambao Atula Kwasi yao hachezi.
Mm. Atula Kwasia. Mm.
Lakini kwa Khalid Aucho kunahitaji msaidizi pia ama mshindani, kwa sababu Khalid Aucho
Mm. Mm.
akikosekana tu ni rahisi kujua Yanga wanamkosa Aucho,
Yanga, yani unajua kabisa hii timu kuna mtu anakosekana hapa.
kuna mtu anakosekana.
Mm.
Nafikiri Aziz Ki huenda karudi.
Mm. Sana miezi 3 tu kule na Wydad.
So kama narudi, nafikiri kwenye eneo la kiungo cha juu hapo nyongeza watakayehitaji labda ya mchezaji mmoja tu, lakini sio kwa kiwango hicho ambacho inaweza kawa kubwa hivyo.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia wanahitaji striker mmoja wa kusimama.
Wa kusimama. Kuna Mzize, kuna Prince Dube.
Yes, pale juu. Yes, wanahitaji mtu mmoja ambaye akisimama pale juu wanaweza kacheza kwa ubora unaotakikana.
Mm. Mm. Ah, okay.
Yes,
Mm.
kinyume na hapo pia nafikiri wanahitaji winga mmoja wa kulia anayeweza kucheza kulia na kushoto.
Mm. Mm.
Wakimpata huyo, the game is over.
Ikangalombo wameona hatoshei bana.
Hatoshi. Sio tu wameona hatoshi.
Mm.
Yaani hata wewe tu ungetafuta sababu ya kumtetea Ikangalombo ungekosa.
Mm. Mpinzani wa Mpanzu yule. Mm. Mpinzani wa Mpanzu. Si waliingia wote kwenye walikuwa wanashindanishwa wale ujua. Lakini mwisho wa siku unaona Ikangalombo ameshindwa kuonyesha kile alichokuwa nacho. Sasa sijui kushindwa kuonyesha ama ndo kiwango chenyewe, umri pia.
Ikangalombo.
Mm. Mm.
Labda ni mchezaji mzuri akiwa nje ya Yanga, labda ni mzuri akitokea nje labda, lakini kwa pale Yanga nafikiri imekuwa ngumu kwa sababu ya mazingira, waliokuwepo wanafanya vizuri kuliko yeye, lakini pia inawezekana mazingira tu yamemkataa kama ambavyo inatokea wachezaji wengine kukataliwa na mazingira hivyo.
Mm. Akitokea. Mm. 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 Mm.
Inawezekana kabisa.
Mm.
So sijui jibu exactly, but nafikiri amejaribu kuonesha kila alichokuwa nacho na hakijakidhi kile ambacho sisi tulikuwa tunakitarajia kwa asilimia kubwa.
Mm. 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 Upande wa goalkeeping kwa Young Africans?
Hakuna, sioni kama wanahitaji maboresho yoyote.
Mm.
Waliokuwa nao wanatoshea kabisa. Djigui Diarra, goalkeeper yule mwingine Abu Twalib Mshery na Abubakar Khomeini wanatosha kabisa kuipeleka Yanga wanakotaka.
Mm. Mchele. Hapa kati kulikuwa kuna mkanganyiko fulani tukasikia kuhusiana na Diarra, mara amekuwa akiifungisha Yanga na nini, kwamba anatajwa anaweza kumuacha, mambo yalikuwa mengi.
Wakimwacha Djigui sasa hivi kupata goalkeeper wa klasi yake anaweza kapatikana, lakini itakuchukua muda kidogo kwa sababu ni ngumu sana kupata goalkeeper ambaye ana vitu vyote.
Mm. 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 Ndio.
Anaweza kawa na weakness zake, lakini sidhani kama zina exceed kile ambacho anakitoa kwa ubora.
Mm. Mm.
Ukifanya cost benefit analysis ya mechi alizofungisha na mechi alizookoa, bado unaweza kukuta, na sikumbuki kama Yanga kuna mechi wamepoteza point kwa sababu Djigui Diarra amefanya vibaya.
Mm. Mm. Mm.
Sikumbuki.
Yanga inakwenda kuanza msimu mpya ikiwa na kocha mpya. Hii ni moja kwa moja, kocha Miloud Hamdi ameshaondoka. Pengine kuna namna ambavyo Young Africans watakosa ama kuna namna wanaweza kulegalega, tunasema hivyo kwamba kwenye kuanza msimu. Mm.
Sijaona sehemu ambayo Yanga wanaweza katetereka eti kwa sababu ya kocha. Mara zote wamekuwa na scouting nzuri ya makocha.
Mm.
Kwa miaka hivi karibuni mtu ambaye aliwaingiza King nafikiri alikuwa kocha mmoja hivi, alikuwa mzee mzee hivi.
Mm.
No, Krmpotić.
Mm.
Zlatko Krmpotić.
Mm.
Yes, Krmpotić. Hapana.
Mm.
Ile ilikuwa ngumu kumeza, lakini kwingine kote wamefanikiwa. Kwa hiyo sina wasiwasi nao sana kwenye eneo hilo.
Wamefanikiwa. Mm. Mm.
Nafikiri wanaweza kupata kocha mzuri.
Na ina kikosi cha quality ambayo inaweza kuadapt kwa kocha yoyote kwa haraka.
Yes, inawezekana kwa sababu siamini kama watachukua mwalimu asiyejua kabisa nini anachotaka kufanya na Young Africans.
Mm. Ndio.
Naamini watapata mwalimu sahihi kulingana na mahitaji yao. Yeah.
Hivi umenikumbusha hapo ulizungumza kuhusiana na Aziz Ki kwamba watu wengi wamekuwa kwenye sintofahamu. Imekuwaje miezi 3 mkataba?
Kuelekea kwenye michuano ya kombe la dunia, FIFA walitoa room ya walikuwa kwenye room ile ya
Ya kufanya usajili ya FIFA World Cup.
vilabu kufanya usajili kwa ajili ya michuano ya kombe la dunia, na Wydad walichukua hao watu, lakini tayari inaonekana hawajakidhi kile walichokuwa wanakitaka.
Okay.
So probably inaweza ikatokea hiyo kitu, na si dhambi kama itatokea, kwa sababu walikuwa wanahitaji mchezaji ambaye anaweza kaenda kakop na ile situation. Inaonekana hajawakidhi yale mahitaji yao kwa mujibu wao, na ndio maana ushangai hata dakika alizocheza.
Ni chache sana.
Lakini yes, lakini nafikiri kama ikitokezea hivyo, basi itakuwa ni miongoni mwa karata ngumu ambazo walizichanga Wydad. Na nakumbuka hata siku moja tulikuwa tunazungumza na Urugu, nikanamwambia Wydad wakiwa kwenye ubora wao sioni mchezaji yoyote kwenye ligi yetu ambaye anaweza kaenda akaanza. Nikasema pia Wydad wako kwenye ubora wao, ni ngumu kufikiria kusajili kwenye ukanda wetu huu kwa sababu aina ya wachezaji wanaoweza kuwapata huko, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni ukwasi pesa.
Ndio.
Sasa hivi wameenda huko wameokota, wanafuba la karibu bilioni 25 plus ule udhamini waliosaini wa bilioni 19 kuingia kwenye Club World Cup, ukiachana na zile gharama za kambi ambazo walilipiwa, inaweza ikafika karibu bilioni 44, na bajeti yao ya msimu ni bilioni 70.
Ndio. Ndio.
Na kwa hiyo ukiangalia wameshapunguza karibu 70% ya bajeti nzima. Kinachobaki sasa hivi ni kutafuta hela kwa ajili ya kuhakikisha pengine wanalipa madeni na vitu vingine vya namna hiyo. Binafsi naendelea kuamini kwamba hata huko kwenye kombe la shirikisho wanakoenda kina Azam kugumu huko.
Kugumu. Ibenge yupo ardhi ya Tanzania Azam.
Na anajua sana uwezekano wa Azizi kurudi, inawezekana kama hawajaridhishwa naye, inawezekana kabisa.
Na Yanga kampokea vizuri kabisa.
Yes. Nafikiri kwenye taarifa iliyokuwepo
Sasa wamefanya biashara.
tuipokee vivyo hivyo mpaka pale watakapotangaza rasmi, kwa sababu watakuja tu kusema kama amerudije, kama biashara ifanyika amerudije. Yes, tuwe na subra tu.